Shula, mpe za chembe, mpe za chembe.
Wewe si mjinga. Nitakuumiza.
Haya, za chembe, mpe za chembe.
Nitakupasua. Umenichukua. Ukome.
Haya, haya, mpakati kidevu.
Tapasuka. Kupasua leo. Chukulia.
Hakuna kufinyana, hakuna kufinyana.
Muumiza.
Haya basi, wapendwa, basi, basi. Safi. Safi. Haya, kwani ugomvi huo wa nini kila siku? Kila siku kugombana. Yaani nyinyi tangu Nigeria kwa Maguru ni ugomvi tu. Haya, kisa nini mnapogombania kila siku?
Hili malaya linanichukulia bwana yangu kila siku, limechelewa kutongozwa. Malaya alokosa riziki ndo huyu, kama ulikuwa humjui.
Umalaya tu. Yaani mnaacha kufanya mambo ya kazi, nyinyi kazi yenu umalaya tu. Kwani mwanaume huyo nani mnemgombea kila siku? Diamond ndivyo hisi.
Hata akiwa Diamond mwenyewe nilikuwa napata mambo yangu, tena nilikuwa naruka naye majoka vizuri tu, tena sitaki hata kumuacha, na nikimuacha amana yake itabaki nyumbani kwangu.
Hayo ndio mlioyaacha. Yaani baadaye mkae na huzuni, hatujui mpaka saa hizi. Mama Janeti yuko wapi? Kwenye kikao hajatokea mpaka saa hizi. Hivi hamuoni kama huzuni nyie? Naangalia tu kila siku mambo yenu. Tangu tumpe dawa yule bibi akampe mtoto, hatujapata majibu yoyote mpaka sasa. Mmeshalisahau wajinga nyinyi. Hatujui huko uliko Janeti, tayari mzigo ushaka sawa, tushamuua au hajafa.
We mama Ashura, umemsikia mkuu anavyosema?
Nimemsikia mwenzangu.
Anajifanya sie kama tulijui bwana lake, na kati tunaijua vizuri tu.
Tunalijua kisawa sawa, lina midevu kama kambale.
Yaani leo hata mudi ya kuchelega nilikuwa sina, imeniisha kabisa kwa mambo haya niliyoyakuta huku kwenye kikao.
Naona mnaniingilia sasa. Mnaniingilia kwenye anga zangu. Ila yote tisa, yule Mama Janeti yule ninamwangalia tu. Siku nitakuja kumfinya. Kwa sababu yeye anatupotezea muda tu hapa. Ila niachieni mimi. Niachieni mimi. Ipo siku nitakuja kumfanya kitu yeye atajuta katika maisha yake.
Yaani huyu mama Janeti mkuu anatuletea masiala kwenye kazi. Yaani kila siku anatugandisha mwenzie gande. Anatuona wenzie kama panya. Yaani mimi nakwambiaje mkuu? Yaani kwa vile tu mkuu wewe umelegea, moyo wako umepoza.
Kelele! Tumekubembeleza wewe umtoe mwanao mwenyewe kwa hiari yako, wajifanya hutaki. Ukituacha sisi tukija kumtoa kwa mikono yetu, tutakuja tumtoe kwa uchungu mkali ambao utausahau katika maisha yako. Tutamtoa kwa maumivu makali mno, hutayasahau katika maisha yako. Na kuomba.
Yaani hii inasaidia sana kuwa jasiri. Ehe, kwa sababu gani? Mimi hawezi kumbadilisha mke wangu pale akanitokea mimi akawa mzima.
Mimi hayo yote niliyajua na nilikupa tahadhari mapema sana. Tena nikawa nakwambia kabisa, nyau, nyau, humu ndani pazito baba. Haya, umekuja na staili nyingine hii unanifundisha kututusa mibangi na umri huu.
Mimi nakwambia. Nakwambiaje? Tupige hii hapa hii.
Hao wenzako leo wananyoka. Alafu tukisha kutumeka moshi hivi mdomoni hivi, alafu tunawapulizia wao hivi. Wanakoma leo hao. We ngoja.
Nyau, nyau. Hii bangi kwanza umeitoa wapi?
Hii nimesafirisha imetoka Mozambiki hii.
Ah.
Imepanda ndege hii.
Sasa hapa nilipo akili zangu zenye kaa nimevuta bangi, nikivuta.
We ngoja, ukichanganya unapata na bangi.
Aya, natambua shida iliyokuleta mama. Unapigana vita kubwa sana juu ya wachawi wenzako na kumtoa kafara binti yako, lakini naweza kuzuia swala la kumtoa binti yako kafara ikashindikana. Na ili niweze kuzuia kumtoa mwanao kafara, sharti ni moja tu, ni kumbadilisha mwonekano na utambulisho wake kabisa.
Muonekano?
Ndiyo mwonekano. Na katika swala la mwonekano, masharti yapo mawili tu: mwanao Janeti aweze kuwa mzuri sana, ama mwanao Janeti aweze kuwa mbaya. Na pindi tutakapoweza kukamilisha masharti hayo, wachawi hawataweza kumtambua kabisa mwanao.
Na mimi nipe kibiriti niwashe.
Hii hapa hii haina haja kibiriti. Wauni kule wanafanyaje unajua? Weka mdomoni. Wanaonje sana hivi. Wewe ngoja.
Umeniunguza nyau baba.
Ndi sawa, ndio hizi hapa zinaunguza, lakini unaweza kushutu maadui kule.
Ah.
Ngoja kwanza. Haya, sasa twende. Kama vile mbegu za mchicha.
Alafu kuna wengine naonaga wanafanyia hivi.
Hii hapa hii unakuwa kama vile unanuia. Hawa leo mbona kazi wanayo hawa? Kama ni naweza kwenda mpaka kwa kibonge ule naenda kumulikia hivi.
Tamu. Nyau. Tupige ngoma yetu ya Vivian hiyo.
Vivian.
Vivian Pina Konsa.
Vivian wanatokosa. Wewe ndio umeitikia?
Au wewe ndio umeitikia.
Kasi mimi. Nimesikia upande ule pale.
Turudie.
Vivian without so far.
Vivian Pina Konsa.
Wameitikia wao.
Nyau, mwenzako naanza kuogopa.
Au siogope. Hii ni kwa sababu gani? Ngoja kwanza. Hii kwa sababu gani? Nyimbo hii wanaijua kwa sababu hawa hapa walikufa. Nyimbo hii ilishaimbwa. Sasa tuwaimbie mpya, hawawezi kujibu.
Ah. Waimbia ya Diamond.
Diamond inaimbwaje?
Wauni wana namba zao zinaitwa.
Nimesikia bana tano huyo.
Wanaijua. Nyau nyimbo wanaijua hii.
Koma. Koma ili tuweze kuwa nani? Koma. Piga piga.
Nyau.
Shoga yangu.
Nyau umekuwaje wewe?
Nyau wewe. Okota kichwa chako mazi.
Mbona umekuwa maiti? Nyau umekuwa maiti. Nyau umeshafariki.
Pole, pole.
Asante Nyau.
Asante sana. Pole. Pole na msiba. Hey! Baba. Nini? Unaenda wapi?
Nyau bwana.
We nani?
Acha bangi.
Wewe nani?
Mimi rafiki yako.
We si babu masufuria huyo.
Ni Chandimu.
We Chandimu?
Bangi hiyo.
Ndugu yangu wewe. Umeshabadilika, umekuwa mzimu.
Nyau njoo.
Sitaki. Hiyo.
Uchawi mbaya mama nalia ukiwa nipo peke yangu mie. Uchawi mbaya mama nalia ukiwa nipo peke yangu mie. Mama, kazi yako nimefanya na mwanao ni huyu hapa. Wachawi hawataweza kumjua kuanzia kwenye muonekano, kimo chake na kila kitu. Na hata kama wakimtafuta katika rada zao hawataweza kumuona tena. Itaonekana Janeti ameshafariki, hayupo katika ulimwengu.
Mganga, huyu ni mwanangu Janeti.
Huyo ndo Janeti wako, malikia wako.
Asante sana mganga.
Sema Tawile.
Tawile mganga.
Piano, piano.
Piano pia.
Piano, piano.
Piano pia.
Piano, piano.
Piano pia.
Vidale antena.
Zungusha antena.
Vidale antena.
Zungusha antena.
Piano, piano.
Piano pia.
Na kweli piano pia hiyo. Mama Janeti, hivi vipi ndugu yangu? Umemwachaje huko ulimpa dawa? Anakorofokaje kwanza? Kama vile kuku kachinjwa akaachiwa eh.
Tayari nimeshampa dawa, nimemwacha nyumbani anakurufuka.
Safi sana Mama Janeti, huo ndio uwanauke. Umekuwa mdogo wangu, yani hapo umekuwa. Safi sana.
Hongera bila kukusahau. Safi sana.
Yaani Mama Janeti, leo sina cha kukupa ndugu yangu, bali umenifurahisha. Mwenzio nilikuwa na uchu hapa nipo hatari.
Mama Janeti, kesho manake padi mate anamtoka mwenzio. Tumehangaika na hiki kitoto.
We bwana we.
Yaani mpaka
Kama tumeenda kulichukua rahisi, kumbe tumechukua kijitoto tu kisomi.
mimi mpaka hamu iliniisha Mama Janeti.
Kwa hiyo Mama Janeti mdogo wangu, kesho shoga yangu muda kama huu tuletee mwali wetu tuchelege hapa sasa hivi.
Tusosomole.
Sawa.
Manyamnyam.
Yaani kesho Mama Janeti mwenzio, sijui nivae ile kaniki.
Kesho. Kesho siku ya sherehe. Mambo ya kuja hapa tena mtu ngumi, mambo ya kuja hapa tena mtu amueleweki. Kesho hapa sherehe tunasosomola minyama.
Ndiyo mkuu.
Sawa.
Mwenzangu mimi mwenzio.
Sasa mbona haitiki mweza tukakaa tu kama kisonono?
Mama Janeti na wewe unafurahia.
Hayo ndio mambo.
Mbona mwenzako nilicheza ngoma ngote ngote siku ile bila kujali?
Mama Janeti, undugu wetu mimi na wewe, rafiki hautafika mwisho. Wanaosema na waseme, kinalotenganisha nini?
Seme kifo.
Kifo.
Janeti. Janeti mpenzi. Janeti la adhizi. Janeti mwenzako nimekukumbuka sana mpenzi wangu. Janeti mwenzako nashindwa kukaa mpaka kazini kwangu. Naamua kuja kukufuata usiku huu Janeti, ili mradi tu niweze kusikia hata sauti yako. Janeti, ni muda sasa umepita, sijakutia kwenye mboni za macho yangu. Unaweza ukawa umelala au ukawa sauti yangu hauisikii, lakini mwenzako nimekukumbuka sana Janeti. Uko wapi mama? Uko wapi kipenzi?
Chandimu mpenzi wangu, uko Janeti. Niko hapa Janeti wako. Najua ni vigumu kuelewa. Ndo mimi mpenzi wako Chandimu.
Umewezaje kulijua jina langu? Alafu unajitambulisha wewe ni Janeti. Mimi Janeti ninayemjua ni Janeti ambaye anakaa humu ndani. Sasa wewe unavyojiita Janeti sio Janeti wewe ambaye nakuhitaji. Utakuwa umekosea namba tu dada. Mimi ndo bwana yake Janeti. Kwani wewe unakaa humu ndani?
Ina maana Chandimu hujui kama mimi nakaa humu ndani?
We bwana we. Hata kama ndio kazi zangu ninazofanya zile zina mauzauza, kuna muda kidogo zinanitoa akili, lakini siwezi kutoka akili kinamna hiyo kweli. Kwa sababu we Janeti wangu nimjua mimi hajawahi kuvaa kiwigi kama ulichovaa wewe hapo. Kwa hiyo unavyojiita wewe Janeti unakuwa kama vile unanishangaza. Sasa sawa, kama unakaa humu ndani mnenda kanitie Janeti.
Chandimu, ni mimi Janeti mpenzi wako.
Ana nilijua utaniacha, ana nilijua utaniliza, ana sikujua kama siku itafika, ana utarejea na kujiliza.
Chandimu.
Unahisi